Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, kupitia public announcement, ladies and gentlemen, karibu sana kupitia Public Media. Pia ninao mchongo kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi, and of course tuko na wana kibao kuhusiana na mchongo mzima, namna ambavyo umekuwa ukienda, and of course najua utakuwa unajua kuhusiana na Naseeb Junior. Namzungumzia mtoto wa mtu mzima Diamond ambaye amepata na baby mama Tanasha, of course mtoto kutokea nchini Kenya. And of course baada ya yule mtoto kupatikana, baadhi ya watu wamekuwa na shauku sana ya kuweza kumwona sura ya mtoto wa Diamond Platnumz ambako anakuwa ni mtoto wa nne of course wa mtu mzima Diamond, baada ya kupata watoto wawili na baby mama Zari the Boss Lady. Baada hapo pia akapata na Hamisa Mobetto, na sasa yuko na Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, akiwa ni mtangazaji of course pia wa kituo cha radio pale nchini Kenya. Na there before ni kwamba yeye alikuwa hivyo nchini Kenya na ashai kushiriki kwenye video mojawapo ya mtu mzima Alikiba, na baada hapo pia akaja kuishi kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond, na bado kwenye mahusiano na yuko nchini Tanzania akiwa amejifungua na ama amepata mtoto na mtu mzima Diamond. And of course shauku na kiu kubwa ya mashabiki wa Diamond pamoja na wanaowapenda na kuwafuatilia pia na wa muziki hapa nchini ni kuweza kumuona Naseeb Junior of course, ambaye ni kama mwezi mmoja hivi na siku kama 14 ambazo zimepita, ikiwa 40 ya mtoto tayari imeshakwisha kupita na siku 4 mbele. Na mtu mzima Diamond aliposti siku 40 za mtoto na kuzungumzia 40, na mama yake pia alifanya hivyo hivyo, lakini licha ya kutokumfanyia sherehe yoyote, lakini watu shauku yao kubwa ama kiu yao kubwa ilibaki kwenye kumshuhudia ama kumuona mtoto. And of course baada ya picha kadhaa kusambaa, kumekuwa na uchunguzi hapa na pale, kila mtu akiangalia kona yake kuweza kuona and of course ni kipi kilichokaa vipi, kwa namna gani na jinsi gani pia. Lakini kizuri kwenye hichi ni kwamba kuna picha imeonekana ikionyesha walau kidogo sura ya mtoto, eneo la mdomo, na baadhi ya wadau wamekuwa wakitafasiri, kila mtu kwa namna yake na kila mtu akitoa tafasiri yake kutokana na namna ambavyo wenyewe wanafikiri imekuwa. Sasa gumzo limekuwa ni mdomo wa mtoto wa Tanasha ambao umezua gumzo sana, watu wakidai kwamba ni copy ya mtoto wa Zari the Boss Lady. How is it can be, man? Sasa baada ya hapo tukasoma baadhi ya comments za wadau of course kuhusiana na namna ambavyo imewezekana watu kulizungumzia hili. Huyu anasema ni ndio, huyu ni Nila ni mtupu kweli, damu ni nzito, kafanana naye sio mchezo. Hapa mbona Hamisa atajwi? Nauliza tena. Anasema huyu ni Lina ni mtupu, wamefanana, anaitwa Eddie Everest, mwingine anaitwa Star Baby. Anasema huyu ni Nila ni mtupu na kweli damu ni nzito, na sio mchezo. Huyu anaitwa Tahia Lukio anasema mbona mtoto wa Hamisa hatajwi? Vedastus Mwanjala anasema anko wetu wa taifa Naseeb Junior amesha kufungulia akaunti pia baba yako, na naamini tayari ameanza kuwa mtoto maarufu pia Tanzania kwa sababu ameshapata followers kibao pia kwenye akaunti ya Instagram. Na baada hapo anaitwa Shanti Mwajuma anasema wanafanana sana jamani. Huyu ni moja kati ya watu ambao wameacha maoni yao, na naamini pia utakuwa ni moja kati ya watu ambao unashuhudia hii picha ya huyu mtoto pia unaweza ukaacha maoni yako kwa namna unavyoiona. Je, ni kweli amefanana na Nillan wa baby mama Zari the Boss Lady ambaye pia ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz Simba Dangote ambaye sasa ndo baba lao of course, na ndo hit song ambayo inafanya nao vizuri sasa hivi ikiwa namba 2 on trending baada ya kuwa replaced na ngoma ya mtu mzima Roma, anaitwa Roma, ambayo iko namba 1 on trending. Na baada hapo pia utaacha maoni yako kwa namna ambavyo umeiona hii picha na hiyo picha ya mtoto of course. Unadhani ni kweli kwamba wanafanana na Nillan na nini ambacho unachangia kwenye hili? Mimi sina la kuongezea zaidi yako, nasubiri comment zako na mimi nitazisoma kama ambavyo nimefanya kwa wengine ambao tayari wameacha maoni yao. Hii ni Public Media and of course hii ni public announcement. Next time pia tutakuwa na story nyingine kuhusiana na namna ambavyo Diamond amekuwa hamposti sana mwanae kama kwa watoto wengine ambao walikuwa wamepita, akiwemo akina Tiffah of course, au kwa sababu alikuwa mtoto wa kwanza, lakini pia Nillan alipostiwa sana na wakachukua hatamu pia kwenye umaarufu, and of course sasa hivi kama amepunguza, amekuwa ni shows na vitu vingi kama hivyo. Kumbuke pia Diamond ameperform kwenye moja kati ya show kubwa sana duniani, nazungumzia Dubai, kwenye jukwaa moja na mtu mzima Harmonize, and of course ilikuwa ni bonge moja la show kama utakuwa umepata ama umeweza kushuhudia baadhi ya clips Ambazo zilikuwa kwenye hiyo show, na kama hujashuhudia basi tembelea Public Media Instagram account, tutakuwa tumekuwekea pale katika kuhakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya wale ambao utaenjoy kidogo walau kuhusiana na uhondo kidogo ambao uliendelea Dubai. Diamond ameua sana kwenye ile show kwa sababu amefanya moja kati ya hyper kubwa sana, lakini pia dancing floor muda wote ilikuwa ikiumia kutokana na dancers pamoja na yeye mwenyewe kuonesha ukali kwenye ngoma ya Yope of course. Na baada hapo pia alimpandisha mtu mzima Rayvanny, wakafanya performance moja ya Tetema of course. Na baada hapo pia watu wengi wakawa wanasubiria labda kama unge perform ngoma na Harmonize ambaye alikuwa kwenye jukwaa moja, kama ungekuwa hakuna ugomvi unadhani wasingeweza kuperform ngoma kibao ambazo zipo na wamefanya pamoja kipindi wakiwa WCB pamoja, kabla ama baada ya mtu mzima Harmonize kuterminate mkataba, na sasa hivi yuko chini ya Konde Gang mwenyewe ndo anajisimamia, au sio bana? Sasa naamini hilo pia limechukua hatamu kwenye weekend hii, na ilikuwa ni show kubwa sana ambayo imehusisha wasanii kadhaa pia wa Tanzania akiwemo Nandy, Lina of course, Harmonize, akina Rayvanny, kina Mbosso of course, karibia WCB kwa ukubwa wake pia wameweza kuhusika kwenye hiyo hapo show, na baadhi ya wasanii wengine kutokea duniani huko, nazungumzia kina Wizkid Ayo na wengine kibao pia walihusika kwenye performance ya hiyo hapo One Fest Festival of course ambayo ilifanyika Dubai, na niko tayari pia kukuletea updates zingine kibao kuhusiana na kwa nini pia Diamond na mtu mzima Harmonize, lakini pia tutajaribu kudodosa kuhusiana na backstage ilikuwaje, yani pale ndo wanapokutanaga wasanii wote. Sasa je, walipeana mkono, walionana, ilikuwa ikoaje? Yote hayo pia tutakuletea kupitia hapa Public Media and of course hii ni public announcement. Till next time, mimi naitwa Kevin Nova, check na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter.